Ya wanafunzi wasomi wa vyuo vikuu nchini waishio mkoani Rukwa waandaa mikakati ya ujenzi wa chuo kikuu mkoani humo. Na katika michezo, wadau na wapenzi wa michezo nchini wameomba kujitokeza kufadhili vipaji vya vijana chipukizi ili Tanzania iweze kujenga msingi kwa wanamichezo bora hapo baadaye. Habari za asubuhi watazamaji wetu, karibuni kwenye kipindi cha Asubuhi Njema ambapo tunakuwa na taarifa ya habari na baada ya hapo tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Jina langu ni Dorcas Raymond Mtenga. Umoja wa wanafunzi wasomi wa vyuo vikuu hapa nchini waishio katika mkoa wa Rukwa wamefanya kongamano la siku mbili kwa lengo la kujadili changamoto mbalimbali pamoja na kuandaa mikakati ya ujenzi wa chuo kikuu katika mkoa huo. Tupate taarifa zaidi.
Kongamano hilo la siku mbili limefanyika mjini Sumbawanga na kuzinduliwa na mkuu wa mkoa wa Rukwa, huku likishirikisha zaidi ya wanafunzi 150 kutoka katika vyuo vinane hapa nchini.
Uwezekano wa kuwa na chuo kikuu, na katika hili tulikubaliana kwamba tutaweza kuwatumia hata White Fathers tuweze kuform kama NGO iitwe White Fathers Memorial College, ambayo itahusisha White Fathers waliokuwepo hapa na wale ambao wameshaondoka, kwa maana ya kwamba kuangalia uwezekano kama tunaweza tukaanzisha NGO ya chuo kikuu.
Awali akizindua kongamano hilo, mkuu wa mkoa wa Rukwa Bwana Daniel Ole Njoolay aliwataka wanavyuo hao kuwa na uzalendo wa kuja kufanya kazi katika mkoa huo mara baada ya masomo yao kwa lengo la kupunguza tatizo la uhaba wa watumishi katika kila sekta mkoani Rukwa.
Wa nyumbani, kila mtu awe na ufahari wa nyumbani, nyumbani kwao. Si mimi huko kwetu ninakotoka ni Arusha Masaini, lakini watu wakisikia natoka Arusha nafikiri natoka eneo zuri sana. Ukienda kwetu kule ni porini kweli kweli.
Aidha, kongamano hilo lilipambwa na burudani toka kwa msanii aitwaye Master Key ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, kituo cha sheria.
Mwanzo mwisho, mwanzo mwisho, mwanzo mwisho. Kulia tangu bado watu hawajui, kuja ujinga mbili bado hawatambui.
Judy Ngonyani, Channel 10, Sumbawanga, Rukwa.
Wafanyakazi vibarua katika kiwanda cha samaki kinachoendeshwa na kampuni ya Alpha Crust Limited ya jijini Dar es Salaam jana wameanza mgomo kushinikiza uongozi wa kiwanda hicho kuwaongezea malipo yatokanayo na shughuli zao. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Katika madai yao, wafanyakazi hao ambao ni vibarua wanaolipwa kwa siku wanautaka uongozi kuongeza kiwango cha malipo kutoka shilingi 3,100 kwa siku wanayolipwa kwa sasa na kufikia shilingi 6,200 kwa siku.
Tatizo kubwa dadangu ni kulingana na kipato na ugumu wa maisha tulionao. Kwa kweli maisha tulionayo ni makubwa, nyumba zimepandishwa bei, uchumi mgumu, na kipato tunachokipata hapa ni kidogo, shilingi 3,100. Sasa 3,100 mtu unakuta unatoka Gongo ya Mboto, unatoka Tabata, unatoka Manzese, unatoka Msasani kwa kutumia nauli shilingi 450. Unakuja kufika hapa unapata shilingi 3,100. Bado familia inataka kula, bado kodi ya nyumba ulipe, bado nyumbani umeacha.
Tufanye kitu kama hiki iongezeke. Tunataka mshahara uongezeke. Kwa maisha ya saizi 3,100 haitoshi. Sisi tunataka night 8,000, day 7,000.
Ya fujo sisi tunadai haki yetu.
Kwa mtagoma mpaka lini?
Tumegoma siku mbili. Sasa leo wametubembeleza, watuambia tuingie ndani, watatupa 10,000 kwa leo tu basi.
Akizungumzia mgomo na malalamiko hayo ya wafanyakazi, meneja wa utawala wa kampuni hiyo Bwana Aliton Kachele amesema management haina tatizo na madai ya wafanyakazi hao kwani ni haki yao ya msingi, na kusisitiza kuwa kinachotakiwa ni kufuatwa kwa utaratibu kwani malalamiko hayo hayajawasilishwa rasmi.
Hatukupata taarifa yoyote ile. Kwa hiyo tulichosema kwamba sasa kama madam leo ndio mnasema hivi, general manager hayupo, yuko safarini, anarudi leo Jumapili. Jumatatu leteni madai yenu rasmi, jikusanyeni kama wawakilishi wenu kama watatu, wanne, watano, mje, kwa sababu general manager anaweza akaamua yeye.
Hata hivyo, wafanyakazi vibarua hao kupitia kwa kiongozi wao Juma Hamisi walikanusha maelezo ya meneja huyo juu ya kutowasilisha malalamiko hayo rasmi, ambapo alieleza hatua ambazo wamekuwa wakizichukua.
Jitihada tunazozifanya ni za ukweli kwa sababu tumejitahidi sana kuonana na uongozi mpaka ikafikia wakati tukaandika barua. Na maana zile barua zilikuwa na statement zetu ambazo tumezipeleka mpaka kwenye uongozi wa ngazi za juu. Ngazi za juu wakatuambia hizi barua hazitakiwi kuja kwangu moja kwa moja, zipelekeni ngazi za chini. Barua tukazipeleka ngazi za chini. Tumezipeleka ngazi za chini, ngazi za chini hazikufanya chochote. Zikachukua zile barua zikachana.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Upendo Msuya, Channel 10.
Vijana wametakiwa kujiendeleza kielimu na kuwa waadilifu ili kuwa mfano wa kuigwa katika jamii. Ushauri huo umetolewa na katibu wa VVU CCM Martin Shigela alipokutana na vijana wa mkoa wa Kilimanjaro mjini Moshi na baadaye wilayani Hai. Amesema kuwa vijana hapa nchini pia wanapaswa kufuata tabia, nyayo, mienendo mizuri iliyoachwa na waasisi wa taifa hili, akitolea mfano wa hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na wakati huo huo kukwepa mambo ya aibu yanayoweza kuwapata iwapo hawatazingatia maadili mema.
Mgombea urais huyo jamaa mmoja huyo, ahadi yake ya kwanza kwa chama chake, mke wa mtu.
Naye katibu wa CCM mkoa wa Kilimanjaro Steven Kazidi amewashauri vijana waweke mikakati binafsi katika kupata elimu ya vyuo vya juu kwa kuwa wao ndio viongozi na wanasiasa warithi wa Tanzania.
Si mtu mchovu Shigela, kwa sababu kama unataka kuzungumza vijana wasomi ni pamoja na Shigela. Ndio tafsiri yake. Kwa hiyo msije mkafikiria tunachukua chukua darasa la saba kwa katibu mkuu. Hapana.
Jumuiko la Asasi za Kiraia Tanzania limezindua mpango maalum wa kuendesha midahalo ya kukutanisha wagombea wa nafasi za ubunge na uwakilishi wanaowania kupigiwa kura katika uchaguzi mkuu wa baadaye Oktoba mwaka huu. Kwa mujibu wa jumuiko hilo, uamuzi wa kuendesha midahalo hiyo umetokana na kilichokiita kuwa ni udhaifu katika mwenendo wa sasa wa mikutano ya wanaowania kupigiwa kura katika nafasi mbalimbali ikiwemo ya urais, ubunge, udiwani na uwakilishi kwa upande wa Tanzania visiwani. Uzinduzi rasmi wa midahalo hiyo umefanyika jana jijini Dar es Salaam kwa kamati ya uratibu ya jumuiko hilo kusisitiza kuwa midahalo hiyo itatoa fursa kwa wananchi kuwahoji wagombea juu ya masuala mbalimbali ikiwemo kero zinazostahili kupatiwa ufumbuzi na wagombea pindi watakapochaguliwa. Jumuiko hilo kupitia wawakilishi wake kadhaa waliohudhuria uzinduzi huo limesisitiza kuwa kampeni za uchaguzi mkuu zinazoendelea nchini kwa sasa zimeonyesha udhaifu, huku mfumo wake ukiwa na upande mmoja, hatua inayodidimiza demokrasia na hamasa ya wananchi kujitokeza kushiriki katika uchaguzi, kama mratibu wake Bwana Deus Kibamba anavyoeleza.
Kwa kiasi kikubwa wagombea wanapofanya mikutano na wananchi wamekuwa hawatoi fursa kwa wasikilizaji au ndio wananchi wenyewe au ndio wapiga kura wenyewe kuweza kuwahoji ipasavyo au kupata ufafanuzi wa hoja na ahadi zao. Kwa mfano, mtu anaahidi anataka kugeuza jimbo moja au mkoa mmoja unataka ugeuke uwe ndio Dubai hapa, lakini hakuna fursa.
Nao wawakilishi wa asasi nyingine katika jumuiko hilo akiwemo Abubakar Mohamed Ali kutoka Zanzibar na Bi Maria Chale kutoka Shirikisho la Watu wenye Ulemavu Tanzania SHIVYAWATA wanazungumzia midahalo itakayoendeshwa.
Na kwa kweli pale tutatoa fursa kabisa ya watu kumuuliza au kuwauliza wagombea watakaokuwepo.
Na wao tunachokitaka sisi walikitaka hivyo, ila walishindwa kujipanga kama vile ambavyo ilivyotokea. Sasa sisi tumehakikisha kwamba tutakwenda vile walivyopungua wao, sisi tutaweka sawa, tupate kitu kinachotakiwa. Tegemeeni midahalo ya tofauti na ile ambayo mliotegemea kuiona siku za nyuma.
Kwa mujibu wa jumuiko hilo, midahalo hiyo ambayo baadhi itaonyeshwa kupitia televisheni hapa nchini itafanyika katika majimbo 100 ya uchaguzi, kati ya hayo 16 yakiwa ni ya visiwani Zanzibar. Chama cha Wananchi CUF kimesema endapo kitafanikiwa kuchaguliwa na kuingia madarakani kitaunda baraza dogo lenye mawaziri 19 tu pamoja na kufuta semina, sherehe za kiserikali zisizokuwa na tija kwa wananchi ili kudhibiti matumizi ya fedha serikalini. Akizungumza wakati akiomba kura, mgombea mwenza wa chama hicho Juma Duni Haji amesema ili kuondoa hali hiyo, chama hicho kimewataka wananchi wa Shinyanga kumchagua Profesa Lipumba ambaye ni mchumi atakayewaletea maendeleo.
Shirikiana na wananchi wake kupigania haki na kujaribu kuondoa shida hizo.
Tatu, kiongozi mwenye maana anafahamu kwamba lazima ajitolee muhanga kwa ajili ya watu hao. Nne, kiongozi huyo anakuwa yuko tayari yeye kufa kwa ajili ya watu wake. Na kiongozi huyo huwa anafahamu kwamba mambo ya kudai haki si mambo ya muda mfupi, lakini ataendelea kuwa pamoja na wananchi hao kuhakikisha wanapata mabadiliko mpaka wanapotokea.
Naye mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Wazee Bwana Shashu Lude amesema pamoja na mkoa wa Shinyanga kuwa tajiri wa rasilimali mbalimbali zikiwemo almasi, mazao na mifugo, lakini wananchi wake wanaendelea kuwa masikini kutokana na mfumo mbaya wa mgawanyo wa rasilimali zinazopatikana katika mkoa huo.
Msizifanyie mchezo. Kwa miaka 15 mmefanya mchezo na uchaguzi. Kwa miaka 5 jimbo la Solwa limeondoka katika ramani ya watu wanaofikiri. Kwa miaka 5 mmechagua chama chenye sera.
Na sasa ni habari za michezo. Wadau na wapenzi wa michezo nchini wameombwa kujitokeza kufadhili vipaji vya vijana chipukizi ili Tanzania iweze kujenga msingi kwa wanamichezo bora hapo baadaye. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa ufunguzi wa viwanja vya tenis vilivyopo Kijitonyama jijini Dar es Salaam, nahodha wa mchezo huo katika klabu ya Gymkhana ya Dar es Salaam Inga Njau amesema Tanzania licha ya kwamba ina watoto wengi wenye vipaji katika michezo mbalimbali, ukosefu wa ufadhili umekuwa tatizo la kuendeleza vipaji hivyo. Akizungumzia mchezo wa tenis, Njau amesema mchezo huo ni mzuri kwa kuwa unampa fursa mtoto kucheza tangu akiwa na umri mdogo na kuendelea nao hata uzeeni.
Kwa sababu tennis ni mchezo mzuri sana, kwa sababu unaweza kucheza ile mchezo tangu wewe ni mtoto mdogo mpaka unafika 60, 70, bado unaendelea kucheza hii mchezo.
Kwa upande wake, kocha wa tenis kwenye viwanja hivyo vya Kijitonyama Boaz Kasiba alisema ana imani ndani ya kipindi cha miaka 4 Tanzania inaweza kupata wachezaji wazuri watakaokuwa na uwezo wa kuliwakilisha taifa katika mashindano ya kimataifa ya mchezo huo kutokana na mwitikio wa watoto wengi wanaojitokeza hivi sasa kujifunza mchezo wa tenis.
Mungu atatusaidia huko mbeleni tuweze hata kuwa na timu ya Davis Cup, tuweze kuwa watoto waweze kushiriki katika All African Games, waweze kuwa kwenda kwenye makombe ya madola. Kwa sasa hizi wana miaka 7.
Mimi naitwa Victoria, napenda kucheza tennis.
Napenda mchezo wa tennis kwa sababu mchezo wa tennis ni mzuri na unatuchangamsha mwili, na pia mchezo wa tennis unafanya uwe mchezaji bora na hata kuweza kucheza.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.
Vijana wametakiwa kujitokeza kwa wingi kushiriki michezo ya aina mbalimbali yakiwemo matamasha yanayoandaliwa mahususi kwao kwa ajili ya kupokea ujumbe wa makuzi ikiwemo kutunza afya zao. Huo ni wito uliotolewa na mkurugenzi wa masoko PSI Tanzania John Wanyancha wakati wa ufunguzi wa bonanza la michezo mbalimbali ya vijana kwa lengo la kuhamasisha mapambano ya ukimwi na vijana kujitambua lililofanyika mwishoni mwa juma huko Mbagala Charambe jijini Dar es Salaam.
Vijana tunazungumzia vijana ambao wana umri kati ya miaka 15 hadi miaka 35. Na mradi huu unalenga kutoa hamasa katika mikoa minane Tanzania.
Kutokana na ugonjwa wa ukimwi, kwa sababu si kama vijana tulioshinda mechi iliyoisha tukaenda kuelekezwa hapo jinsi ya ukimwi, jinsi gani tuishi na wenzetu, umeona. Kwa hiyo.
Katika bonanza hilo lililoitwa Amka Kijana, michezo iliyoshindaniwa ni mpira wa miguu, netiboli na ngoma za makabila mbalimbali. Mwisho wa taarifa yetu ya habari. Baada ya muda mfupi tutaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Endelea kuwa nasi.